Na mtazamaji, tuna taarifa zetu kutoka eneo la Bungoma ambapo maafisa wa polisi wa kitengo cha kupambana na ugaidi wamewanasa washukiwa wawili wa Al-Shabaab kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, sasa ni bayana kwamba kundi hilo la Al-Shabaab huenda limebadili mitindo na kuamua kuwasajili vijana wa dini tofauti hasa katika maeneo ya mashinani.
Ni mji ulio karibu na mpaka wa Kenya na Uganda, huku ukijivunia wakazi wa matabaka na dini mbalimbali. Hata hivyo, ripoti kuwa washukiwa wa Al-Shabaab walikuwa wamenaswa mpakani baada ya kuishi mjini Bungoma kwa muda wakitangamana na raia.
Tunaona vijana wengi wanajiunga na Al-Shabaab, na Al-Shabaab imekuwa kama ni kitu kama biashara. Sasa watu lazima saa hii wabadilishe njia ya kuangalia mambo ya Al-Shabaab, kwa maana Al-Shabaab sasa sio Waislamu ama mtu ambaye anaegemea katika dini ya Kiislamu.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed ameahidi kuwa usalama umeimarishwa kutokana na operesheni iliyowanasa washukiwa hao aliowataja kuwa miongoni mwa watu hatari waliokuwa wakisakwa.
So far, we have handed over the two suspects to the Anti-Terror Police Unit, and the least we expect them is to do a thorough investigation and disclose the mission and the network of these suspects.
Washukiwa hao walikuwa na picha za video za majengo yote ya orofa mjini Bungoma, sehemu za burudani na vilevile afisi za serikali.
The border county have been mentioned time and again on issues related to terror. So we have also alerted our officers along the common border to remain very vigilant.
Vyombo vya usalama vimechukua hatua hiyo kufuatia malalamiko ya wakazi kwamba usalama umedorora katika eneo.
Vijana wengi hawana kazi, ndio sababu wanafanya vituko kama hizo. Sasa tunaomba serikali iingilie katikati iweze kusaidia watoto wetu.
Kamishna Maalim ameitikia wito huo kwa kutoa onyo dhidi ya maafisa wa polisi wanaozembea katika majukumu yao.
The measure that is in place as a country is that those officers who were manning that particular locality will be questioned how fast they responded to any given incident. Incidents may occur because you cannot be at every household. But the question that we will ask our officers on the ground is, how long did you take to respond?
Ni operesheni ambayo licha ya kufaulu kwake, lakini inatia mizani utendakazi wa vyombo vya usalama, huku ikibainika wazi kwamba huenda shughuli za kigaidi zinazidi kusambazwa hadi katika maeneo ya mashambani kote nchini Kenya. Robert Wanyonyi, KTN News.
Mtazamaji, katika siku za hivi majuzi baadhi ya wahubiri wamekosa kuwaelekeza kondoo kwa njia inayofaa, wengi wakisema kuwa madhehebu yamegeuka kuwa biashara na kwenda kinyume na maandiko ya kidini. Sasa serikali imetangaza kuwa inalenga kuwaleta mswada utakaowaongoza wahubiri na makasisi katika maeneo yao kwa kuwasajili. Je, hii ndio suluhu? Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Kama vile walivyoimba kundi la Emali Kwaya katika kibao chao umejivalia ngozi ya kondoo, ndivyo baadhi ya makasisi na wachungaji wamekuwa wakifanya katika madhehebu mbalimbali humu nchini, ikiwemo kutekeleza miujiza inayokuja na masharti kwa waumini. Waumini wengi wameonekana kutumbukia katika minyororo ya wachungaji hawa wanaopaswa kutoa mwelekeo kwa kondoo wao.
Watu wengine ni biashara, watu wengine ni ile true, so most of them ni business.
Umasikini inaweza changia, ama saa zingine pia hizi vitu ni vitu zimeandikwa kwa Biblia, ati wakati wa mwisho kutatokea mapasta wa uongo, wale wenye watakuwa wanadanganya watu na kusema uongo, lakini wale wenye watakuwa na roho, wenye watakuwa wamefunuliwa watawajua.
Zakina anadai kuwa matendo haya yanatekelezwa ni ishara tu ya siku za kiyama, lakini kwa serikali inapania kuwasilisha mswada huo utakaowasajili makasisi ili kuwaweka kando matapeli.
Tumevamiwa na watu matapeli, wanauza maji, wanauza mbegu, wanauza sijui nini. Na hawa hata Kristo alipotembea sinagogi akawakuta watu wamefanya sinagogi ikawa ni biashara street, alitoa mcheledi akawachapa, akawaondoa kanisani.
Siku hizi hata ukiingia vijijini, ukiingia kila mahali, hii ni kanisa, hii ni kanisa, ile ni kanisa. Sasa hata unachanganyikiwa mwenyewe, nitaenda dhehebu gani?
Kama vile ua hili lilivyonyunyiziwa maji na kisha kuwekwa mbolea na kumeremeta kiasi hichi, ndivyo baadhi ya waumini wamejipata kuadaiwa na makasisi na kisha kujipata katika lindi la umaskini. Lakini kuna wale ambao wana mtazamo tofauti.
Constitution inasemaje? Kuna mambo ya religion, it's a right. Yeah.
Kila mtu ako na imani yake tofauti tofauti, so ni vizuri kila mtu awachwe aombe kulingana na imani yake kule imani yake inamuonyesha.
Japo wanakubaliana na mtazamo kuwa wapo makasisi walaghai, ni vifungu vya roho wanavyotumia kutofautiana na naibu wa rais.
Tumeambiwa tusiwajaji, hata tukiwajua tusiwajaji. Yes.
Wale wanataka kuuza mbegu tutawasajili kwa Wizara ya Kilimo na kule Kenya Seed watafanya biashara ya mbegu.
Usajili huu kulingana na serikali na afisi ya mwanasheria mkuu utasaidia pakubwa kutatua swala la makasisi walaghai, hatua ambayo kwa baadhi ya Wakenya itakuwa sawia na serikali kuingilia kati uhuru wao wa kuabudu. Francis Mtalaki, KTN News.
Na semi za naibu rais William Ruto hapo zinanichekesha, tuwasajili katika Wizara ya Kilimo wakauze mbegu. Kwenye taarifa nyingine, viongozi kutoka mrengo wa Jubilee wameomba viongozi kutoka upande wa upinzani kuondoa siasa katika sekta ya sukari nchini. Wamesema kuwa kunao viongozi walio na nia fiche kuhusiana na biashara ya sukari nchini. Viongozi hao walizungumza walipozuru eneo bunge la Teso Kaskazini katika kaunti ya Busia.
Mjadala kuhusiana na sukari kutoka Uganda unazidi kuchacha kila kuchao. Sasa viongozi kutoka mrengo wa Jubilee wanadai kuwa wanaopinga mpango huo uliofanywa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni wana nia fiche ya kibiashara kuhusiana na ununuzi wa sukari. Haya yanajiri baada ya wabunge kutoka magharibi ya Kenya kueleza wazi sababu yao ya kukataa wito wa rais katika Ikulu kuzungumzia suala hilo.
Kufikia hivi sasa hatujapata habari kamilifu kuhusu mkataba huu ambao umetiwa sahihi kati ya serikali ya Kenya na Uganda.
You cannot play politics with the lives of the sugarcane farmers in Western Province.
All we just need to see is that the sugarcane industry in Kenya is streamlined to be efficient, to be able to be competitive.
Wale ambao wametuletea matatizo kwa biashara ya sukari na kilimo ya sukari ni watu matapeli, wafanyabiashara ambao wanaenda wanalete sukari kutoka nje, wanaweka kwenye mifuko ya Mumias, wanaenda kuuza dukani. Wale wakulima wanazama na miwa yao kule shambani, kwa sababu nafasi ya kuuza kule dukani imechukuliwa na matapeli walioleta sukari kutoka sehemu zingine. That is what we are against.
Ni mpango utakaofanya sukari kutoka Uganda kuuzwa humu nchini na wakulima kutoka nchini kuuza nyama na maziwa katika nchi jirani ya Uganda. Hatua hiyo ilipingwa vikali na wabunge kutoka upande wa upinzani, lakini sasa viongozi wa Jubilee wanasema kuwa ni njama ya kulemaza juhudi za serikali na kwamba viongozi wa upinzani wanaingiza siasa katika suala nzima.
Mimi nasikia wengine wanaenda kusema ati oh, mbona serikali wameita wabunge wa Busia na Bungoma na Kakamega, mbona hawakuita wa Migori, sijui Transmara na Kwale. Sasa hata kama wewe hujui jiografia, tuseme pengine ulikuwa absent siku yenye geography ilikuwa inasomeshwa, ama ulianguka mtihani ya geography. Sasa sukari ambayo inatoka Uganda itafika Kwale na Kilgoris na Migori mbele ya Busia na Kakamega na hapa Bungoma.
We have a plan, we have a strategy, we have a solution to revive, restructure the sugar sector in our country.
Let us be sober, let us do what is good for the people. Hii mambo ya kuongea mambo mingi na hakuna kitu inasaidia raia, mimi sioni haja yake. So let us just be sober, let us do what is good for our people.
Alipokuwa katika ziara ya Murang'a mapema leo, Rais Uhuru Kenyatta amewashukuru viongozi kwa kuongoza vita dhidi ya pombe haramu.
Pombe hiyo, na nyinyi nyote mnajua, imetumalizia watoto wetu, imemaliza famili nyingi na imesababisha vijana wetu wawe hawawezi kazi, Ya kujiinua na kulinda familia zao. Nataka niwaulize tuendelee na hiyo kazi.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kuungana kuleta maendeleo nchini. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Naam, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 22 anauguza majeraha kwenye kitengo cha wagonjwa hali mahututi katika hospitali ya Nairobi West baada ya kumwagiliwa kemikali usoni. Naarifiwa kuwa mwanamke huyo alishambuliwa na mwanamume asiyemjua pale aliposhuka kutoka kwa gari katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Mwanamke huyo alikuwa akielekea nyumbani na inadaiwa kuwa mwanaume huyo alikuwa amejifunika uso alimrushia kemikali hiyo na kisha kutoweka bila kutamka neno lolote.
Treatment, we are just trying to reduce the swelling. Then she'll require a surgery, debridement or any grafting later, not now. Yeah.
Which will be under stages. It will be more than one surgery, around 3 surgeries, as the plastic surgeon told us today. So it will be taking around 3 to 4 months, as the doctor said. So I'm appealing for the well-wishers and for a donation for my sister's bill.
The whole of Eastleigh community is shocked by this incident, and we would like to ask people to pray for Suad and investigations to start immediately.
Mtazamaji, kwenye taarifa nyingine za kuvunja moyo, mwezi wa Agosti umeonekana kuwa na mikosi mbalimbali humu nchini, ajali mbaya na vifo katika njia mbalimbali vikishuhudiwa. Watu wengi wakiwemo watu mashuhuri na watoto wamepoteza maisha yao ndani ya mwezi huu wa Agosti, akiwemo rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta na aliyekuwa makamu wa rais Wamalwa Kijana. Lakini kinachotofautisha vifo vya miaka mingine na mwaka huu ni kwamba Agosti ya mwaka huu mikasa mingi inaonekana kuwalenga watoto wadogo. Mary Kilobi ana maelezo zaidi kuhusiana na mikosi hii ya mwezi wa Agosti.
Wakenya wamesalia kuukaribisha mwezi wa Agosti kwa hofu kubwa kufuatia matukio ambayo yameshuhudiwa katika mwezi huu miaka ambayo imepita. Agosti ikiwa katikati, kisa cha hivi punde ni wanafunzi wa shule ya msingi kuuawa na radi katika kaunti ndogo ya Lugari, Kakamega. Kabla ya mkasa huo, watoto 7 wamekufa maji siku ya Jumatano katika ufuo wa Diani. Watahiniwa wa darasa la 8 wa shule ya msingi ya St. Martins walikuwa wamesafiri kutoka kaunti ya Murang'a hadi Diani kwa ajili ya likizo. Jumatano wiki iliyopita, ajali ya mashua mbili ilishuhudiwa kwenye ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watoto wawili. Katika kile kinaonekana kuwa kisirani cha Agosti ya mwaka huu kinawalenga watoto, wanafunzi watatu wamefariki katika mkasa wa moto katika shule ya upili ya Steve Joy baada ya bweni lao kuteketea. Mikasa ya Agosti ya mwaka huu inaibua kumbukumbu ya mwezi Agosti nchini Kenya, ambapo mwaka 2013 ajali mbaya ilitukia katika eneo la Ntulele kwenye barabara ya Mai Mahiu Narok na kusababisha vifo vya watu 41. Lakini tukio ambalo kamwe halitawahi kusahaulika ni shambulizi la kigaidi lililotekelezwa kwenye ubalozi wa Marekani jijini Nairobi Agosti 7 mwaka 1998. Watu zaidi ya 200 waliuawa. Vilevile viongozi maarufu wameaga dunia mwezi huu. Mnamo Agosti 22 mwaka 1978, Kenya iliomboleza kifo cha mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta. Tarehe sawa na hiyo mwaka 2012, aliyekuwa mbunge wa Butere Martin Joseph Shikuku alifariki dunia ikiwa ni miaka 34 baadaye. Aliyekuwa makamu wa rais Michael Wamalwa Kijana alifariki tarehe 23 Agosti mwaka 2003. Huenda kinachoibuka kuwa tofauti kuihusu Agosti ya mwaka huu ni kwamba mikasa mingi inawahusu watoto. Mary Kilobi, KTN News.
Mwenzangu kaka J John Juma alisafiri hadi eneo la pwani ambapo limesheheni jamii ya Wagiriama na kupata fursa ya kula nao na kuzungumza nao kuhusu utamu wa kitoweo cha Kadzora. Tazama taarifa ifuatayo.
Yeko nyuma katana endako murisa temze kuno. Emani kuko.
Ni eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi. Wanaume hawa wanawinda aina fulani ya panya wanaoishi shimoni, hasa kwenye vichaka, panya wanaoitwa kadzora au matali.
Unajua mimi nimebeba bunduki na risasi yake.
Ni panya wasiopatikana nyumbani ila tu katika vichaka au mashamba ambapo pia hula mimea.
Bado yuko mzima.
Maadamu ni mlo unaopendwa na baadhi ya jamii za Wamijikenda.
Ndo tale. Ndo tale.
Walaji wake wamebuni mbinu mbalimbali za kumpata, kumwinda kwa magongo na vijiti hadi wamuue. Wakati mwingine wao huchimba mashimo yao kwa bidii hadi wawafikie, lakini hata kwenye kuchimba kuwashika huhitaji umakinifu, kwani panya hawa huwa na njia ya kutorokea wanapohisi kuwa hatarini. Hapa wanatumia hata nguo za kuhakikisha wamewanasa.
Kwanza eneo hili wengi wanakula na wanatafutwa msituni, wao wenyewe wanachimba chini, wanakaa katika ardhi huko chini. Kama saa hizi hawatoki, usiku ndio wanatoka.
Mara shughuli ya upishi huanza, kuwachoma kwa moto, kisha kuosha ili kuondoa manyoya, kuongeza chumvi na pilipili, halafu kuwarejesha tena motoni. Kitoweo cha panya wanne kwa jina matali kwa sima kinakuwa chamcha kwa watu hawa pamoja na watoto wao.
Nataka mnamu mnyusi ukare haha pilipili kila kitu kama haha mbirimbi nayo.
Ukipata yule wa kutoka ngamani ambaye amenona na upate na kama chupa mbili za mnazi, yule aliyekunywa bia chupa 20 ameingia hasara, sababu tatafuna mchikicho mzuri kama ambaye umekula nyama ya ng'ombe.
Kwa kweli mlo huu wa ugali ukiwa pamoja na kazora huwa ni mlo ninaofurahikia sana.
Kaka Kazungu huwashika kutumia mitego. Anatuonyesha jinsi ya kuunda mtego kwa kutumia miaa na kuwawekea chambo. Mtego mwingine ukiwa ni jiwe ambalo huwaangukia na kuwaua.
Wale ambao wanasema tuachane na kazora na wale hawajaonja kazora, lakini wakionja kazora watakubaliana na mimi tuendelee kula kazora.
Chungu tunatengeneza kidogo, matumbo yote yale ukitoa unatia pale ndani, unayaweka motoni, yanachemka, tia chumvi, yanachemka mpaka kama yanakuwa kama haya mavi ya mbuzi haya tunaita ufwifwi.
Kwa wategaji wengine hii ni biashara, kwani wanauza kadzora mmoja kwa shilingi 20.
Anakaushwa, alafu akimaliza kukaushwa anazungushwa tu vijijini, hana soko maalum, lakini anazungushwa tu vijijini, Mangweni pale watu wanakunywa pombe.
Endapo ulidhania kwamba ni mlo wa wakati wa kiangazi au njaa, basi umenoa. Tazama miembe na mazao mengine shambani, mfano mahindi, dhihirisho kwamba hamna njaa, na hata wakati huu ni mlo ambao kwao unawadondosha mate. Kibovu chako ni chema kwa wengine, na wakati mwingine ukibisha hodi katika maeneo haya ya Mijikenda ama Giriamani, labda utalamba kidole kwa kula kadzora au matali au teme.
Nyama yake ni kama nyeupe hivi, maana wale hawatolewi ngozi. Wakiwashika unaweka moto, alafu unawaangusha pale, anaungua yale manyoa, alafu unawasafisha, ndio unakausha na moto, unatia chumvi, unatia katika chombo, unakula.
Waumini wa Kiislamu hawali kutokana na imani za dini.
Waislamu wanasema ule mnyama kumula ni kama haramu, lakini yule mnyama anayemjua hata kila yule mnyama sioni kama kuna kitu kinaweza kumaffect. Huyo mnyama hana matatizo yoyote.
Mwanzo ilikuwa bado sijasilimu, nilikuwa nakula, lakini niliposilimu kaachana naye, siwezi kula. Hata mimi hapo nilikuwa nakula, ilikuwa sifa yake ni nzuri, iko tamu. Kile iko tamu sana, lakini uja ikawa kama mwili wako ni mwili wa mashetani mashetani hivi, naje kaje ikakudhuru kaacha.
Sikitiko la walaji wa kadzora ni kuwa wanazidi kupungua kila kukicha kwa sababu watu huharibu makazi yao.
Kilimo ikifanya vizuri wanazaana kwa wingi, Kilimo ikifanya vibaya hawazaani kwa wingi, kwa sababu wanaangalia hiyo chakula kama ni kidogo wanazaana kidogo pia. Sasa population kupanda imepunguza hiyo makazi ya kadzora.
Na vijana wa leo wenye taasubi za mjini kuwadharau.
Kila kitu kamare haha mbirimbi.
Wanamharibu yule mnyama kwa jina kumuita kazora, ni mnyama wa msituni asieleweka.
Kwa wengine kadzora na matali ni panya, walakini kwa baadhi ya jamii ya Wamijikenda ni mboga. Mboga ambayo imelika tangu miaka na dahari, na japo jamii ya panya husababisha tauni, kwao hawajapata madhara, hivyo hilo husalia tu kauli ya wanasayansi kwenye vitabu.
Toka kuzaliwa kwangu hadi kima nimefika, nimekuwa nikitumia mboga ya kazora na kwa kweli sijakuwa na tatizo lolote lile la kiafya ambalo limetokana na hali ya kula hii kazora.
Ugonjwa wote wa huyo mnyama hata kama uko, lakini ukimchoma kama ni vidudu vitakufa, kama kuna kitu chochote kibaya kitaharibika na utakula mnyama kama kawaida tu.
John Juma, KTN, Ganze, kaunti ya Kilifi.
Mashindano ya kandanda ya kutafuta ubingwa wa kaunti ya Nairobi yameingia mkondo wa 4 wikendi hii, huku mechi 8 zikiratibiwa kuchezwa na wavulana na wasichana. Lengo kuu la mashindano hayo ni kunasa vipaji kutoka mashinani. Tulitembelea mashindano hayo na hii hapa taarifa kamili.
Kwa miaka kadhaa sasa, Kenya imetegemea mashindano ya shule za upili kunasa talanta zilizo mashinani, huku kukiwa na haja ya kuhuisha mipango inayokuza vipaji hivyo. Lakini moja ya mipango hiyo ni kinyang'anyiro cha ubingwa wa Nairobi almaarufu Nairobi Champions Cup, mashindano ambayo yalianzishwa miezi mitatu iliyopita. Kulingana na mratibu wa mashindano hayo Bashir Hussein, kulikuwa na haja ya kuanzisha mpango huo.
Na madhumuni ya kulaunch hii tournament ilikuwa ni tupatie vijana nafasi nyingine kando na league, whereby wanacheza ligi kila siku na pengine inaisha bila kuzawadiwa na vitu kama hizo. Tumekuwa na changamoto ya miaka mingi.
Ni katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya ufundi jijini ambapo mashindano hayo yanaendelea. Kinachotia moyo zaidi ni kuwa si wavulana pekee wanaoshiriki.
Kitu inatufurahisha sana kwa championship ni introduction ya Nairobi Women Champions Cup. Manake imekuwa ni changamoto, wanawake wameachwa kidogo, ni watu wa kubebwa. So tukasema ni vyema tuwabebe waje pia tuwapate nafasi kama wanaume wacheze na angaa wasaidike.
Wenye wangekaa nyumbani saizi wangekuwa wanatumia drugs, wengine wangeingia udingo, lakini sasa hii tournament imetuleta pamoja. Tukienda mahali, hiyo time ya kuenda kutumia drugs imekaa kando. Sasa tumepewa hiyo chance ya kucheza ball na kushow talent yetu pia.
Katika mechi za raundi ya 16 bora zilizogaragazwa hii leo, Uptown waliwashinda Kenafric bao 1-0, huku Dream Team wakiwacharaza Indomitable mabao 2-0.
Naam, ni mashindano yaliyojumuisha timu 114 yakiiga mfumo wa kinyang'anyiro cha FA nchini Uingereza kujumuisha timu zote zinazoshiriki katika ligi zote nne hapa Nairobi. Abula Ahmed, KTN News, Nairobi.
Mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya dunia ya mwaka wa 2013 Mercy Cherono ni kati ya wanariadha ambao watashiriki mashindano ya dunia jijini Beijing juma lijalo, wakiwa na matumaini ya kuibuka mabingwa wa dunia. Kenya itawakilishwa na zaidi ya wanariadha 45 kwenye mashindano hayo ya dunia.
Yeah, I trust God and I believe myself too, as I've trained well, and together with my coach, I know the training that I've been doing will help me to be in that podium.
It's great for me to make the team to Beijing. This is my second time. My first time was in 2013 when I was silver medalist, and then this the second time. I'm aiming now to be world champion. Even last 2 years ago, I was in good shape. I was expecting to be a world champion, but thereafter I was beaten by the veteran man, Ezekiel Kemboi.
I feel so happy, and it's a challenge also for myself because that time when I was in Osaka, I was still young, energetic, and this time I think it's so many years and it's different. The body reacts in a different way. I would like to manage to go to the finals. Once I'm in the finals, we never know. I can pull out a surprise.
So we are well prepared na tumefanya mazoezi mzuri.
So tunaenda kule tukitarajia medali. Ninaenda kujaribu kule Beijing, niende nilete ile medal 'cause tulikuwa tunasaidiana na Obiri sana last time, na nilifurahia kuwa na Obiri na tulifanya mzuri kule Moscow penye alileta medal ya bronze. So naenda kujaribu pia nione nimeleta ile medal. Yeah.
Na mtazamaji, hadi kufika hapo la ziada sina kutoka meza ya KTN Leo Wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, hadi hapo kesho na kutakia usiku mwema. Kwa heri.